Na miongoni mwa mashabiki ambao wamejitokeza hapa Zakhem kuja kushuhudia mtanange wa Simba na Stellenbosch kwenye big screen ambao uongozi wa Simba Sport Club umeweka big screen, ni miongoni mwa kibegi cha makombe. Kibegi, mambo vipi?
Kama kawaida, wazee wa ubaya ubwela tayari tumekwisha timba hapa Zakhem kuhakikisha kwamba tunakuja kuishuhudia Simba ikienda fainali.
Mnakuja kuishuhudia?
Simba ikienda fainali.
Kwa nini washabiki wa Simba Sport Club mnajiamini sana kupita maelezo? Hii mechi mmeshaimaliza wakati mpira bado haujaanza.
Sasa ukija kwenye ubora wa kikosi chetu ndio kitu ambacho kinatuaminisha hivi sasa. Unajua Simba ya mwaka tuseme ya msimu huu ndio Simba bora ambayo haijawahi kutokea.
Simba ya
Ya msimu huu Simba bora haijawahi kutokea.
inazidi hata kina Chama
Nakwambia hii ndio Simba bora ambayo haijawahi kutokea kwa sababu kwanza inatupeleka kutuheshimisha. Miaka 32 mpaka hivi sasa hatujashuhudia Simba ikienda fainali. Sasa tunaamini leo ndio tunataka kuishuhudia Simba ikivuka hatua hii kwenda fainali. Kwa hiyo tunaamini kabisa Simba hii ndio Simba bora haijawahi kutokea, na tunaamini kabisa kwamba leo Stellenbosch wajiandae kukutana na kwa sababu Simba imejiandaa vizuri. Ukiangalia namna jinsi ambavyo wachezaji walivyo, Elie Mpanzu namna jinsi ambavyo amekuwa vizuri, ukija Ahoua,
huyo anakosa magoli yeye na nani?
baba si kukosa magori. Ukimuona mchezaji anakosa magori ujue pia naye ametengeneza nafasi. Umekushelewa. Ahoua huwezi kumlaumu kwenye mechi moja. Ametuheshimisha na ndio wachezaji ambao mpaka hivi sasa wanaongoza kafu kwa magoli matatu. Yeye na Kibu Denis. Umekushelewa. Hizo ni namba mbaya sana kwenye Simba Sport Club. Kwa hiyo hizo yani hao ndio wameibeba Simba mgongoni. Umekushelewa. Sasa hivi tumemweka Elie Mpanzu, unamuona dirisha dogo amekuja anafanya mambo makubwa hivi sasa. Kibu Denis akimwagika huku pembeni. Yaani kuna balaa kubwa leo utawaona leo Afrika Kusini jinsi watakavyokuwa wanapumua. Leo kuna ubaya ubwela na sisi tumekuja kwenye mambo mawili tu. Kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba Simba inaenda fainali.
Cha kwanza hicho.
Hicho cha kwanza kabisa. Kingine ni kukata miko, kwa sababu kuna watu wamejificha kwamba wamevaa midari, sijui wamefanyeje, mara sijui nyinyi mlikuwa mjazaliwa, sijui ni tunataka kukata huo mwiko kuambia kwamba hii ndio Simba Sport Club, Simba Mo Dewji, Simba ambayo imejiandaa vizuri, Simba ambayo ni ya ubaya ubwela, Simba hii tunavuka, Simba kauli zote mbiu mpaka hivi sasa bado zinafanya kazi vizuri. Kwa hiyo tunaamini kabisa mambo yote yanakwenda vizuri, na ninavyokuambia Simba hii haijawahi kutokea. Kila siku ninavyokuambia
Hajawahi.
haijawahi kutokea Simba bora kama hii miaka takriban miaka 32 ya nyuma.
Watu wamekuwa wanaingiwa na ubaridi kama Simba ataweza kushikilia bomba dakika 90 pale South Africa.
Kwanza tumetoka na advantage kubwa katika ardhi ya Zanzibar pale. Umekushelewa. Goli moja ni mtaji mkubwa. Tumeshuhudia baadhi ya mechi kubwa zikipigwa barani Afrika, watu wanaondoka sare, watu wanaondoka na baadhi ya matokeo ambayo si ya kuridhisha. Lakini Simba anatoka na advantage ya goli moja. Maana yake ni kwamba bado anatengeneza mlango mkubwa kuelekea fainali, na tunaamini wale ni vijana wadogo na sisi tuna mahitaji makubwa. Simba ndio timu ambayo ina mahitaji makubwa. Umekushelewa. Stellenbosch 2016 wale bado watoto wadogo, hawajapitia mikiki mikiki ya kuitwa robo fainali.
Bado hawajapitia.
Bado hawajapitia, bado hawajaitwa robo.
Wamebahatisha.
Bado hawajapewa hata mwaka robo. Sisi tumeshapewa majina yote. Sasa hivi tunataka kufanya heshima. Ndio maana unaona Simba hivi sasa kila tunachokifanya tunakifanya kwa asilimia 90.
Kila mnachokifanya
Tunakifanya kwa asilimia 90. Na ninavyokuambia kibegi cha makombe kiko South Africa kuhakikisha kwamba kinaenda kushuhudia Simba anavuka hatua na kwenda fainali.
washabiki wa Simba mnaenda na matokeo yakiwa tofauti. Hapa mlikofika kuna baadhi ya watu wanasema kuwa ni kama bahati tu na bonus ambayo umeipata paka kufika hapa, manake mlikuwa mnatengeza timu. Kwa kutengeza timu mnajificha humo humo kibegi.
Nasema hivi, hii Simba nikisema Simba bora na maana ya kwamba kwanza ni Simba ambayo mpaka hivi sasa bado tunajitafuta.
Hamjajipata.
Bado hatujajipata. Lakini hii Simba inakuja kuwafundisha watu kwamba namna gani Simba namna gani wachezaji timu inavyokuwa inajitengeneza. Kwa sababu tulikuwa tunashuhudia timu labda ukiambiwa kwamba wachezaji watano wametoka kwenye timu fulani wamekuja kama toleo jipya, timu lazima isuesue. Lakini Simba tunawafahamisha kwamba sisi ndio Simba bora ambayo haijawahi kutokea. Timu bado inajitengeneza, lakini bado Simba mpaka sasa hivi bado yule ambaye anajihisi yuko vizuri ametengeneza timu yake ndani ya miaka mitatu anaogopa mpaka sasa hivi unasikia hatuchezi.
Huo ndio mziki wa Simba. Hapo Fadlu Davids hajapata bado mwaka mmoja ndani ya Simba. Unamuona balaa lake. Sasa hivi kila kombe tunaloshiriki, na hili kombe la kafu sisi tunalileta.
Ili la CAF Confederation.
Mimi nakuapia wallahi wa billahi wa talai, jina hili unaona katika hii ardhi ya Mbagala hapa, nakuambia kombe linatua hapa. Sisi tunajua namna jinsi gani tutakavyolileta hili kombe.
Kombe ile.
Hili kombe. Heshima yetu sisi ni kuhakikisha kwamba yale matusi, yale mabango, yale yani tunataka kufanya wewe Simba inavuka hii hatua, hutoona bango hata hili moja.
Hata moja kwa finali.
Mpaka fainali hutoona bango hata hili.
Hata moja.
Kuna mtu ameishia makundi sasa hivi anaenda kucheza wapi? Zanzibar.
Kama nyie si mlichukua ubingwa wa muungano?
Nini?
Nyie si mlichukua ubingwa wa muungano?
Sasa wewe unasema karne zile, karne zile Simba inajitafuta. Simba hii imejipata. Simba hii ambayo iko bora, Simba hii ambayo tunasema ya ubaya ubwela, Simba hii tunavuka. Sasa unazungumza, tunapozungumzia football lazima uangalie Simba imetoka wapi na inaenda wapi. Hii mimi ninavyokuambia na siku zote nakukumbusha, hii ndio Simba bora. Hii Simba tunaenda kufanya mambo makubwa. Sasa hivi Mama Samia leo atakuwa kwenye runinga akishuhudia Simba inafanya nini Afrika Kusini.
Simba inafanya
Nini Afrika Kusini? Pale tunaamini hawa wajukuu kwa Madiba pale. Nimekuambia hawana mahitaji makubwa kama Simba ambavyo, kwa sababu sisi tumepitia nyakati ngumu. Hii kombe tunalihitaji, miaka mingi tumelitafuta. Tunaamini kabisa kipindi hiki ndicho kipindi chetu cha kufuta machozi, ndio kipindi cha kurudisha Simba bora, ndio kipindi cha mashabiki kurudi nyumbani, kwa sababu waliokimbia wote tunawakaribisha warudi nyumbani kwa sababu ya ubora wa Simba.
waliokimbia
Kwa hiyo tunasema ubaya ubora unaenda kutendeka, na sisi tumejipanga vizuri na tumejiandaa vizuri kuhakikisha kila jambo linakwenda vizuri.
kwa paka hapo Mwalimu Fadlu alipowafikisha, pengine uongozi wa Simba Sport Club unapaswa kumlinda sana, maanake tunaona kuna baadhi ya walimu wakifanya vizuri msimu unaokuja hawapo.
Tumekubaliana, moja ya mashabiki tumekubaliana kwamba moja ya kitu ambacho tunahitajika kukifanya hivi sasa ni kumkabidhi Fadlu Davids, kwa sababu kuna kipindi tuliishi katika timu ambayo inapangiwa kwamba acheze fulani, nani asipocheza kuna maneno. Mashabiki tulikuwa tunapeleka moto sana kwa viongozi. Hii sasa hii ni Simba ambayo tunataka nguvu moja ile ifanyike kwa hali ya juu sana. Mimi ninavyokuambia, moja ya nguvu kubwa ambayo tunahitaji hivi sasa ni kukubali kila anachokipanga Fadlu Davids, sisi tunakubaliana nacho kama mashabiki. Jukumu letu hivi sasa ni kuendelea kuiombea Simba yetu ivuke hatua hii ambayo hii leo watu wengi sana wanahakikisha kwamba hii mechi hatuvuki. Nasikia kuna mtu, kuna adimini wa mgongo wazi huko amejiandaa kuweka vibwenge sijui vinini, vibwagizo ili kusudi tusivuke, ama tusipovuka leo kuna balaa kubwa.
Vibwagizo
Sisi tayari wachungaji, mashehe, watu wa utamaduni, watu wazee, watu wote bora katika mambo ya kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri, wamejipanga vizuri, na leo mimi ninavyokuambia tunavuka.
wazee. Okay, shukrani.
Ubaya ubwela.